Naam, mtazamaji, na sasa ni wasaa wa habari za michezo na burudani, na nipo naye hapa Enoch Bwigane. Vipi, tunaanzaje wiki kimichezo?
Kimichezo ni mashindano ya kombe la shirikisho. Kuna timu kama sita zilikuwa tayari, leo mbili, tunasubiri timu nyingine kama moja kufika timu nane. Kwa zilikuwa tano, leo mbili, jumla saba, bado timu moja.
Naam.
Sana sana. Sana sana Elizabeth na mtazamaji wa TBC, ujambo, nikukaribishe kwa habari za michezo na burudani, tukianza na mashindano ya kombe la shirikisho kwa soka hapa nchini Tanzania TFF, yani Azam Federation, ambapo leo imechezwa michezo miwili ya mzunguko wa 16 katika uwanja wa kumbukumbu ya Sokoine pale jijini Mbeya. Mahasimu katika mkoa wa Mbeya, Mbeya City na Tanzania Prisons wamechuana katika mchezo ambao umemalizika kwa sare ya bao 1-1 katika dakika 90, na katika hatua ya mikwaju ya penalti Mbeya City wamepoteza kwa kupata penalti mbili, huku Tanzania Prisons wakipata penalti tatu.
Wakipata penalti tatu kati ya nne walizopiga, Mbeya City wamepiga tano, wamekosa tatu. Tanzania Prisons wanakwenda robo fainali.
Katika uwanja wa CCM Kirumba jijini Mwanza, Mbao FC na Toto Africans wametoshana nguvu katika dakika 90 kwa kutoka suluhu bin suluhu katika na changamoto ya mikwaju ya penalti. Mbao FC wamepata penalti nne huku Toto akipata penalti mbili, huku uwanja wa Kirumba ukiwa umejaa maji, hata ladha ya mchezo haikuwepo. Tayari timu za Simba, Azam FC, Ndanda FC, Madini FC, Kagera Sugar, Tanzania Prisons na Mbeya City zimeshakata tiketi ya robo fainali zikisubiri timu moja iliyosalia kukamilisha idadi kamili ya timu nane katika hatua hiyo ya robo fainali. Klabu ya Simba imesema timu